We told you leo tutakuwa tunapiga story na the Mbeya City finest. IZZO B, Izzo business, he means business every now and then. Mzazi nakwaje?
Bwana Mungu anasaidia.
Kizazi sana.
Niko fresh kabisa.
Karibu sana.
Shukran sana kwa mara nyingine tena.
Yeah, hapa sio nyumbani.
Yeah.
Yeah. By the way, ilivyokuwa imetoka Remote, ilikuwa actually kwanza ni ngoma ambayo ilifanya sawa sana in terms of airplay katika TV na radio, na niliona pia Sound City ya Nigeria walitweet katika akaunti yao ya Twitter. Ever since ulivyokuwa umepata ile tweet na ukaishare kwenye akaunti yako, inaonekana ni muziki wako umeshasogea sasa katika mataifa mengine ya Afrika. Kuna connections zozote zilitoka baada ya ile tweet pale, au baada ya muziki wako kuwa unacheza kule, kuna chochote kilitokea, labda shows, deals or anything of that sort?
Connections zinaendelea. Unafahamu connections namna ambavyo zinatengenezwa na zinavyoendelea kukua, au sio? Kwa hiyo connections zinaendelea, na mara nyingi mi huwa sipendi kuongea ama kupromise kitu ambacho bado kiko kwenye process. Ukishaona vile kwanza ni ndoto ya kila mtu ambaye ametegemea au amepanga kufika mbali kidogo, au sio? Na ukishaona watu wana recognize kama vile mtu anachukua muda wake ana tweet au vipi, ni kitu kikubwa, au sio?
Yeah.
Hasa kwenye sanaa yangu mimi.
Yeah. Yeah.
So kuna mengi yanakuja na ni ngumu kwa mimi kusema tayari kwamba lini exactly, lakini very soon nafikiri yeah, watu wategemee mengi makubwa.
Oh yeah.
Kuna connections ambazo zishafanyika, kuna nyimbo ambazo zishafanyika, so watu wakae tayari tu.
I like that.
Yeah.
Mara nyingi pia imeonekana hizo unazimikia wasanii ambao wako katika damia sasa hivi tunaweza tukasema, na hii haijaanza hivi juzi tu, lakini kulikuwa kuna story ambayo niliwahi kuipata kwamba ilivyotoka Remote kulikuwa kuna plan ya kufanya remix ya Remote na Benson nadhani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, hiyo plani sijaona kutokea, imekuja ngoma mpya na Jay Melody.
Yeah, plan ilikuwepo na si Benson peke yake, walikuwa wengi kidogo. Kuna mambo yalitokea tu. Studio S2 Keys naye alikuwa yuko mbio mbio kidogo kwa sababu tulikuwa tufanye pale kwa quick, sio?
Yeah.
Kukuwa na muingiliano wa mambo, lakini tayari Benson amesha record. Kuna baadhi ya watu wamesha record na unajua time inavyokimbia, au sio?
Yeah. Yeah.
Plan za kutoa albums nini zipo, kwa hiyo watu watawasikia watu wengi tu, au vipi? Lakini kuna baadhi ya watu walishafanya, Benson, Zaid, au vipi, Motra the Future, au vipi, na wengine wengine ambao ningependa ibaki kama surprise.
Oh yeah. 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 On the record. Oh yeah.
Yeah.
Lakini itatoka hiyo.
Yeah, itatoka, watu wataisikia tu.
Kizazi sana.
Yeah.
Video ya Mzee Baba actually kwanza inabakia kuwa moja kati ya ngoma kali kutoka mwaka 2018 kama nilivyo mention katika intro, lakini pia ni moja kati ya chupa kali yenye unyamwezi mwingi sana mule ndani. Shout out to Ivani na nyie kwa kuweza kufanya kazi kali sana. Ili chupa lilipotea YouTube katika mazingira ambayo hayaeleweki, na ilionekana kuna jitihada ambazo ulizifanya YouTube kuweza kufuatilia nini ambacho kilitokea, lakini kumekuwa na wasanii wengi wanakutana na issues kama hizi hapa.
Yeah. Yeah.
Billnass aliwahi nadhani kukutana na issue kama hiyo, nadhani katika video ya labda akapambana, baadaye akaja akairudisha ikawa ipo katika channel yake ya YouTube na wasanii wengine kibao.
Yeah.
Wewe umeamua kuachana nayo kabisa, au majibu ya YouTube ambayo walikujibu ndio ilikukatisha tamaa mpaka ukaamua kuipotezea Mzee Baba na kuja na chupa nyingine?
Cha kwanza ni kwamba baada ya video kupotea tukajaribu kuwasiliana na jamaa, na unafahamu wale jamaa wanapata malalamiko mengi, wana kazi nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo jibu ambalo lilikuwepo ni kwamba wanafuatilia wajue tatizo ni nini. So tatizo likawa halionekani, tatizo ni nini? Na video inaonekana imefutwa na mmiliki wa account, au sio? Ambaye ni mimi. Sawa, mimi ndo namiliki account yangu. Lakini mimi nafanya biashara na watu. Password zangu si nazo peke yangu, au sio? Na uwezo siwezi kuchukua time hii kuanza kublame kwamba kumuhisi labda fulani atakuwa kafuta, au sio? Lakini unajua kila jambo linavyotokea, hizi changamoto ama hizi challenges ambazo zinakuwa zinatokea, ni kwamba inabidi unashukuru tu Mungu na kuendeleza safari yako, kwa sababu tayari kazi ilishatoka, tayari kazi ilishawafikia watu wengi, au sio? Ni watu wa namna hii hawakosekani kwenye maisha. Yani ni mtu tu ambaye hakupenda labda kuna kitu fulani kifanyike au kitu fulani kionekane. Na mimi sijawekeza 2018, 2019 na kuendelea, Mwenyezi Mungu kama ataniweka hai, iwe ni miaka ya lawama. Sasa hizi ni miaka ya kufanya kazi, inabidi kufanya kazi, watu waone kazi, kuisha kazi. Kwa hiyo baada ya ile tatizo kutokea, mimi niliongea na wazee wangu, au sio?
Na watu wangu wa karibu. Basi kwa shukuru kwa Mwenyezi Mungu tu, uzuri kazi ilishawafikia watu na kazi iko redioni, au sio, iko kwenye TV station, au sio? Mwachie Mwenyezi Mungu basi na kuendelea na kazi nyingine. So nikasema kutokana na jamii yetu ilivyo, unajua video inapofutwa na ukasema uje kuiupload tena, ni nzuri kwa sababu iko kwenye rekodi yako na watu inabidi waone kazi yako, na ile ni channel yangu inabidi iwepo.
Yeah.
Lakini kwa sababu za kibiashara siwezi kuirudisha, kwa sababu pia jamii yetu ni jamii ambayo ikishaona kitu ni ngumu sana kusema ah, tukaangalie tena aliiweka. Yani ile die hard fans wa hivyo kwamba yo let's go and support it, ni watu wachache sana wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaona unaweza ikatokea kama hivyo, tumeongea mambo ya connections na nini, unaweza kuwa kuna mtu unawasiliana naye unahitaji kufanya naye collab. End of the day lazima ende kuangalia kwenye page yako, labda unaendaje, namba zako zinaendaje na nini, watu wagani wanakutembeleaga kwa muda gani na nini.
Yeah.
Na unafahamu unaweza ukaupload tena ukashangaa wameenda watu wanne kuitazama video.
Ni wewe na ndugu zako.
Umeshaelewa? Na ikaonekana video labda let's say ina siku 4, au sio?
Na baby mama labda.
Video ina siku 4. Tangia umeupload labda kaenda kucheki na siku 4 au siku 5 au wiki, akakuta kuna watu wawili watatu. Mtu anajua labda ndo latest project yako umetoa na mapokezi yake yamekuwa vile, ambayo kibiashara si jambo zuri. Kwa hiyo mimi niliamua kuacha tu kwenye radio, ni sehemu ambayo naamini sana kwa sababu wigo ni mpana, na kwenye TV huku kwenye YouTube ndo nimeamua kuja na kazi tu nyingine.
Yeah. Sawa, kwa kuendelea mbele zaidi, kwa sababu utaendelea bado kufanya kazi na watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi na bado unaendelea kutoa ngoma na video kama ulivyosema, Mungu akikuweka hai mpaka huko 20 something.
Yeah.
Uliweza kugundua tatizo ni nini au mtu ni nani bila kusema kumlaumu, kwa sababu sio mwaka au miaka kulaumiana sana, ili utakapotoa kwa mfano hii hapa ngoma umetoa sasa hivi na Jay Melody ni Shadata na zingine, tatizo kama hilo lisitokee.
Kugundua sikugundua, lakini kuna taratibu ambazo nilifanya. Unajua, kwa sababu unajua tulikuwa tunafanya kazi na watu muda mrefu, unasikia watu wameacha kazi, au sio bana, watu wengine wameondoka na nini, na utaratibu wa ofisi nyinyi mnafahamu, na inaweza ikawa kila mtu anakuwa anajua, na sio muda wa kumlaumu mtu. So mi nilichofanya nimefanya mawasiliano na jamaa, then nikabadilisha password na vitu vikawa official kabisa, then tunaendelea kufanya kazi. Na mimi haijai kunitokea tatizo kama hili, na sidhani kama itatokea tena katika neema za Bwana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini unadhani labda video ya Mzee Baba walikuwa wanadhani kwamba ni video itakuwa kubwa zaidi na ndio maana ikafanyika kitu kama hicho, kwa sababu haijawahi tokea before?
Kwa hilo siwezi kusema kwa sababu mimi saizi nimeamua waamuzi wangu wa huu mchezo wangu imebidi kuwakabidhi wananchi tu, au sio?
Oh,
So mi na deliver tu, end of the day unafahamu, wataupokea, wameridhishwa, watapokea wananchi, na wananchi ndio wanafanya sisi tunakuwepo hapa mpaka saizi. Kwa hiyo mi niliachia kwa sababu ukiangalia the way muda ambao ilifutwa ilikuwa haijafikisha hata mwezi, au sio? Ilikuwa ina wiki 2, sio?
Yeah. Yeah.
Au sio? Imefutwa. Kwa hiyo niliona sio muda kwanza kulaumu tena au kwanza kumsema mchawi ni nani. Tuna nyimbo zipo kibao ndani, au sio? Hatuuzi album. Kwa hiyo inabidi nyimbo zitoke, watu wasikie, watu enjoy, then tukaja na plan nyingine.
yeah. Okay. Sawa, kwenye ngoma yako ya Rafiki kuna mstari unasema nimesimama wima stoki niite kisiki. Ubishi ni ule ule hata sisikiki, naamini kwenye Mungu, mimi siziamini kiki. Watoto wa kiume wana tabia za kidemu. Again kwenye ngoma yako hii hapa mpya ya Nishadata unasema hizo atakuchezea tu, hizo keshapotea bu, hizo choka mbaya. Lakini pia kwenye posti yako ya kufuta kwa hii video ya Mzee Baba kuna washikaji ambao umewamention kwamba wanazijua password zako kama ambavyo umezungumza, lakini hutaki kuwahisi moja kwa moja kwamba ndio wao ambao wamehusika kufanya hivyo. So hicho ni kwamba kuna washikaji ambao ni wana na wanakuwekea ukuta ili usiweze kutoboa kufika mbali zaidi, na ni kwa nini labda imekuwa inatokea hivyo?
Hamna ananiwekea ukuta mimi, au sio? Kwa sababu mimi naamini kwenye Mungu na naamini kwenye muda na wakati, au sio? Mpaka hii hatua tuliofika hapa, mamangu ananisikiliza live and direct kutoka Mbeya saizi.
Oh yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hata mimi mwenyewe kwa huu muziki ninavyokuwa nikiangalia katika pazia la pili nikimtazama mamangu, naona anafurahi kwa kazi ambayo anafanya mwanae na ana enjoy. Hii tayari ni hatua, au sio? Yatayofaka, yani anaofuata mbele ni baraka tu ambazo Mwenyezi Mungu anapanga, au sio? Kwa hiyo ukizungumzia mistari kwenye ngoma, mara nyingi mimi napenda wanasema
Kureflect.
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 Sio, reflect, sio? Yeah. Napenda kuwekaga vitu ambavyo Nikikisema hata wewe unaweza ukakisema, labda kinaweza kikakutokea.
Mm.
Yani sipendi kufichaga ukweli sometimes. Kwenye mapenzi kwa mfano, ukiacha kusikia, labda unaweza kuwa ulisikia, ila unaweza ukaona kwamba unaweza kuna wawili wanaopendana, ila kuna watu wakaja wakawa wanasema ABCD kuhusu hayo mapenzi kuvunjika.
Mm.
Hiyo ipo. Kwa hiyo mimi nimejipicture kama kwa mfano kwenye Nishadata kwamba mimi nimekutana, ukiangalia story ya ngoma na video, nilienda gym, nimekutana na mtoto anafanya mazoezi.
Mm. Mtoto mzuri.
Then nikaanza kumfuata, kumweleza sifa zake na kumweleza kwamba namtaka, si ndio? Amenikubalia, tumekuwa pamoja. Sasa naanza kumwambia kabisa vitu ambavyo watu wanaweza wakasema au watu watasema, au sio bana?
Vipo na wanazungumza. Mm.
Yeah, mimi niko naye saizi amekubali, lakini watasema hivi na hivi, wanapaka mimi kicheche, yani sijatulia.
Mm.
Yeah.
Nia yao sio mbaya kwetu nishajua. Nia yao kweli mbaya kwetu nishajua.
Hizo na watoto.
Ushajua ya. Mm.
Au sio? Yeah, hizo na watoto na ni kweli nao, au sio?
Mm.
Na ni vitu, kwa hiyo mimi nimeimagine kwa saizi kwamba nikimfuata huyu mtoto story gani atapewa, au sio?
Mm. Mm.
Lakini ni vitu ambavyo hiyo mistari kuna watu wengi mimi wananicheki, wananipigia, wananiambia da mwanangu umeniimba nini, umeniimba mimi nini?
Umeniimba mimi mwenye mimi huyo.
Unajua zile. Yeah, hata kwenye rafiki ninavyosema ni sijui nini mikisiki, yeah, nipo hapa kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Mikisiki. Aha.
Mimi nimeanza huu muziki muda mrefu kidogo. Nimeanza tangia 2009.
Mm.
Au sio?
Mm.
Nafanya game yangu na niko hivi daily, nakuja napata mialiko na bahatika
Almost 10 years.
Mm.
almost 10 years and I'm still doing it, au vipi bana?
Yeah. Yeah.
Na kuna mengi makubwa ambayo nishafanya, au sio?
Yeah. You still mean business.
Mm.
Yeah.
Yeah, nishabahatika mimi rapper kutoka Mbeya kwenda kuwakilisha taifa langu, au sio, katika nchi nyingine, au vipi bana?
You already know. Yeah.
Umeshaelewa? Ni vitu vikubwa ambavyo vimefanyika, so still tuna push, tunafanya nini, lakini kwa hiyo mimi yani nitasimama hapa na mimi naamini nitasimama hapa kwa mashabiki, lakini na Mungu pia,
Yeah. Yeah.
No,
Turudi pale kwenye zile
au sio?
yeah.
lines hizo. Baadhi ya hizo lines ambazo umezisema hapo kwenye Nishadata kwamba hizo kicheche, hizo hajatulia, hizo na watoto, ni maswali ambayo ulikuwa unakutana nayo kwa Abela, kwa sababu nadhani hata tukirudi nyuma kwenye umesha ile ngoma inaitwaje ile kama ya harusi hivi mlifanya no, kabla ya ile The Amazing, ile choo cha nje Ghetto Sinza
Tumeona. Tumeona.
Yeah.
inaitwa Umeniweza.
Yeah.
Yes, kulikuwa kuna lines kama hizo inaonekana kama vile ni wana wanaenda DM wanakuponda sana, wanakupitia sana.
Hakuna hapana, nimekwambia kureflect tu kutokana na mazingira. Sio wana, mimi mara nyingi siwezi nikekeza muziki wangu kumsema mtu, au sio?
No, yani sio maswali ambayo Abela alikuwa anakuuliza ndio maana ukaamua kuyaweka kwenye record.
Hakuna sababu, ataniuliza vipi sasa mwanangu niweke kwenye record? Hamna,
Hizo kicheche, hizo hajatulie, hizo na watoto.
ni kitu ambacho sasa mimi najaribu kumweleza kwa kupicture maswali ya watu. Unajua art, eh?
Mm.
So unawahi wewe.
Yeah. Yeah, inabidi unajiwahi sasa, unajua zile, kwa sababu si nimemkamata mtoto.
Mm.
Yeah, that's it.
Kwamba asije kakutana nayo afu ikawa shughuli.
Yeah.
Sawa. Kama wiki 2 au 3 nyuma, kama sio wiki moja, Mwana FA amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameteuliwa kwenye kuwa mwakilishi au mjumbe kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Na wewe na Mwana FA mmekuwa ni wana, mnasapotiana, comments ziko mwa Instagram, mmefanya ngoma ya pamoja. Ni kitu gani ambacho kiliklik kwa haraka haraka kwenye akili ya hizo baada ya kusikia kwamba FA amekuwa moja kati ya wawakilishi kama wasanii kwenye Baraza la Sanaa la Taifa?
Kwanza kuna vingi ambavyo tulikuwa tunaona kama ni vikwazo vitakuwa rahisi kwa sababu yeye mwenyewe tayari yuko huku na hata kati ya yote yanayotokea yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao unaweza kukuta kuna vitu alikuwa hafurahishwi na anaona labda kuna watu wamechelewa kufahamu hivi vitu na inatakiwa viachiwe. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tunahisi urahisi utakuwepo, kueleweka kwa baadhi ya vitu, au sio? Kuna video, kuna baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa vitaki kuwekwa, lakini unajua tumeingia katika ushindani wa kimataifa, au sio? As long as hauvunji sheria na kuna vitu ambavyo unaweza ukaweka tu, sio issue. Kwa sababu ilifika kipindi tuliambiwaga mpaka kuna kipindi inabidi watu wavae madira, au sio?
Mm.
Kwenye video haitakiwi mtu kuvaa kama ni skin tight ama nguo fulani, au sio? Na end of the day kwamba sisi kama Watanzania tunazuiwa, lakini kuna wasanii ambao tunaangalia video zao kwenye ma TV yetu zinachezwa video kutoka nje. Tunaona kuna hivyo vitu vyote ambavyo sisi wametuban, vile vinaonyeshwa tu daily, yani ni vitu ambavyo vinaonekana kila siku, lakini sio kwa sisi wasanii wazawa. Kwa hiyo kitendo cha Mwana FA kwenda pale tayari itakuwa ni fursa kwetu, si kuachiwa kuhalalishwa, yani kwamba iwe ndo too much, hapana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vinafanyika kutokana na ushindani ambao upo kwenye soko, tunaweza tukaenda navyo sawa saizi, kwa sababu tayari yeye mwenyewe FA anajua na uzuri anafuatilia game na yeye yuko muda mrefu.
Na bado still yupo, ina maana yupo kwa sababu anajua kabisa kwamba saizi kinatakiwa A B C D, ambayo hii itakuwa rahisi tofauti na vikwazo ambavyo vilikuwepo hapo mwanzo kabla yeye hajakuwepo, kwa sababu unaweza ukawa vikwazo vilikuwepo kwa sababu watu hiyo experience hawana. Unajua mtu katoka direct chuo kapitiliza moja kwa moja pale, kwa hiyo anaona tu kwamba inabidi iwe hivi iwe hivi, lakini kwa FA kuwa pale mimi nahisi tayari itakuwa ni ule mzigo wa majonzi na simanzi kwa wasanii utapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye mwenyewe anajua nini kinatakiwa kifanye hasa katika ili soko la ushindani ambao tupo saizi.
Yeah, kizazi sana.
Yeah.
The playlist.